Mtu wa Mungu, katika toleo la kwanza la maelezo haya, yaani masharti ya kuwa shirika na Mbarikiwa, nimeongea mambo kadha wa kadha na sina budi, kuna haja ya kuyarudia. Unaweza ukaangalia tu katika ile part 1 au toleo namba 1, lakini bado nimependa niendelee kuweka wazi. Kwa nini naweka wazi mambo haya? Ni maswali mbalimbali ya watu wanaoniuliza, au wengine wanataka tu kujua vitu hivi mtu huyu huvichukuliaje. Mimi sipepesi macho, kwa sababu mambo ninayoelezea ni mambo ambayo mimi yamenisaidia, yamenipa uhakika wa kujua nimetoka wapi, niko wapi na ninakwenda wapi. Moja kwa moja nikwambie sasa sharti lingine katika hii toleo la pili part 2, sharti namba 1, unapotaka kuwa shirika na mimi uzingatie nini? Moja, naomba ujue naamini katika utakatifu wa moyo, mwili na mwenendo. Katika dunia inayoamini utakatifu kiroho au kiimani, mimi naamini kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu kiroho, kimwili, kimwenendo. Mimi naamini katika yale maandiko walioandika Yakobo kusema imani bila matendo imekufa. Najua ni kazi ngumu sana kitu hiki kwenye kizazi hiki, kwa sababu ya utakatifu kabisa kabisa unakuja na hasara za mwili. Kuna baadhi ya stahiki za mwili lazima uzikose, kuna marafiki lazima uwakose, kuna ndugu lazima uwakose, lakini kwa mwanzo. Baadaye kwa kuwa utakuwa na vitu muhimu vya kuwasaidia, lazima ndugu hao watakuja tu, watakuja tu. Kwa hiyo hii stahiki hizo kuzikosa, zile ambazo Paulo alisema nimepata hasara kwa ajili ya Kristo, nimepata hasara mambo yote kwa ajili ya Kristo, na nikaona kuwa mavi. Pale pana mgogoro kwenye kizazi hiki, na kwa kushikilia stahiki fulani watu wameamua kuwa na ulokole ambao anaamini utakatifu kwa imani au wa rohoni tu ndani, huku nje anajua hakuna mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu. Mimi nakusomea Mathayo 5:48 inasema, basi ninyi mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 16, basi nyinyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sio kiroho, ni mtakatifu Mungu. Yesu mwangalie, hakuwa msafi kiroho. Hakuna mtu aliyemshuhudia dhambi, na hata alisema nani anishuhudia dhambi? Nani anayeniona natenda mambo ya ovyo ovyo? Kwa hiyo naamini jambo hilo. Ushike sana sitani. Unaweza ukaja hapa kanisani kama kusali tu, lakini ukisema tu nataka kuwa shirika, moja kwa moja ujue umeingia kwenye mtambo wa kukunoa na kukusaga, ili ikiwezekana uingie katika taratibu hizo. Mbili, siamini katika wokovu wa kimagharibi. Siamini katika wokovu wa kimagharibi, yaani wa kupenda uhuru wa kuvaa, kuongea, kuimba kimagharibi badala ya kuimba katika roho, yaani kuimba kunakotokana na maombi mengi. Unaimba kimagharibi, you are holy, oh yes Lord, yes, oh yes Lord. Yeah. Siamini kwenye vituko, naamini kwenye reality, kitu halisi, kitu halisi. Kwa hiyo ukija na kasauti ka kimagharibi, mwenendo wa kimagharibi, mimi hatutaenda pamoja, hatutaenda pamoja. Sipepesi macho. Ndio maana mimi suala la ushirika na watu wengi ilo ataamua Mungu tu. Lakini huenda wengi mnajua Mbarikiwa, huenda pale pana watu wa design. Ndugu, tumngoje Mungu, na sigeuki, na silegezi, na sipunguzi. Nimeanza hivi, ninaendelea hivi. Wengi nilipokuwa naanza kanisa mwaka 2010, sema hautamaliza mwaka ukiwa hivi. Niko hivi. Zaidi ya yote na kaza, silegezi. Kwa hiyo siamini mtu ambaye Anakuwa na ulokole wa kimagharibi, wa kimagharibi, wa kimagharibi, au wa kutopenda kusimamiwa. Ulokole wa kimagharibi mara nyingi unakuwa hapendi kusimamiwa. Ha? Ni mchungaji mwenyewe hajui tafsiri ya uongozi nini, hapendi kusimamiwa. Yaani yeye mhubiri aende, kuna ufundi wa kuhubiri, ni hubiri mambo mazuri, hubiri ukali, karipia dhambi, alafu usimfuatilie huko nje anaishije, na mwache akija hapa aimbe anavyotaka, atambulike ni wa kanisa hilo. Sio hapa. Hapa nakuruhusu kuja kusali, nakuruhusu kuja kusali, nakuruhusu usikilizage CDs, nakuruhusu unasema nampenda Mbarikiwa, yaani mimi na Mbarikiwa tuko, nakuruhusu huko. Huwa anasema ukisema nataka tuwe shirika, ndugu, lazima utiishe heshima yako chini, ujikunje kabla hujakunjwa, na baadaye upangwe, upangike, ukatazwe, ukatazike. Najua vinafanana sana na pointi namba 1. Lazima ukubali kupata hasara baadhi ya stahiki zako. Kwamba Daudi akasema katika Zaburi 1 mstari wa kwanza ya kwamba heri yule asiyekaa barazani pa wenye mizaha na akaonekana katika njia ya wakosaji. Hapo pana mgogoro mkubwa sana, sababu faida zetu nyingi, elimu zetu tunazipata, lazima michanganyiko fulani, lakini lazima ingetokea. Wewe ni mcha Mungu, ulifuata nini shuleni? Ukae na hicho. Ulifuata nini kazini? Ukae na hicho. Lakini urafiki rafiki na wapagani na watu wenye tabia chafu, kwa kweli lazima ulokole huu, hata kama ni mama yako, ni ndugu zako, utawasaidia pale wanapokuwa na shida, lakini swala kuwa closed, kuwa karibu nao na urafiki mwingi na kuchekacheka nao, ndugu, ulokole lazima ujikane, jitwike msalaba kisha twende nje. Na hivyo makanisa mengi tu, mengi tu, nenda kwenye makanisa ya uhuru. Kwani mimi nimewashika mimi nimekushika mimi? Nendeni kwenye makanisa ya uhuru. Ukija hapa tena jambo lingine nikuongezee hapo mbele. Nikwambie, ukija hapa sio vile mnavyoona CD, mnavyoona mahubiri, mnaona vimenoga. Wakati wa kuviandaa tunafanya kipuzi sana. Wengi wanakuja, mchungaji, mimi najua pale wamepangilia pangilia mambo, lakini ukifika bwana unaona tu wanaomba omba tu, hata maombi yenyewe hayapangiki, hawaombi kwa msisimko. Ndugu, unaomba kwa msisimko kwa sababu unaomba kimaigizo. Ukianza kuna mapambano makali, kuna vita kali, lakini hatuachi, tunaenda tunafanya tu mambo tu kwa namna za hovyo hovyo, lakini mbele tunatokeza matokeo. Na kwa kama tunakufa, lakini kesho unaona tuna uhai, tuna vitu vinono vya nguvu kuliko ulimwengu. Wakija wanakuja wengi hapa, wanakuja wengi, hebu nikaone fika, mbona wanafanya fanya tu bila mpangilio, bila ustaarabu, bila ustaarabu. Okay, mnajitahidi mchungaji na mchungaji ambaye ni adimu sana duniani. Mahubiri haya ni adimu sana kwa kweli. Kwa kweli mshikilie sana, ambatane na yeye huyo. Wako mshikilia wewe je? Wewe kumshikilia sawa, najua hampendi upuuzi, hampendi kufanya mambo kipuzi kipuzi kama vile ilivyoandikwa, mambo ya Mungu kwa mtu wa akili za kawaida ni upuzi. Nataka ubaki na heshima yako na stahiki yako katika hali yoyote. Kitaka kuwashirika na mimi, sipepesi macho, sipepesi macho. Hebu hayo yatii na yafuate. Kubali tuaibike pamoja, kubali tushuke pamoja, kubali tuchekwe pamoja, tena kwa muda usiojulikana. Sina mahubiri ya mwaka huu tutakwenda kuheshimiwa, mwaka huu tutakwenda kupendwa, mwaka huu tutapenda kung'aa. Mimi katika hali yoyote Kristo ataadhimishwa. Na unapokuja njoo kwa sura na picha hiyo, sio kwa sura tu ya kuja kwamba utaheshimiwa, utatukuka, utapata sifa, utapata heshima duniani. Hamna. Njoo kwa sura na namna ambayo kwamba katika hali yoyote Bwana atatukuzwa. Na katika, nikwambie tu kwa lugha fupi, unapoingia kwenye maamuzi ya dhati ya wokovu, lazima dunia itikisike, lazima vitu vingi visikae vizuri. Unaweza ukagusa biashara isikae vizuri, kwa sababu adui anajua vitu hivi utavitumia. Kwa hiyo usijukadhani ukija hapo utatabiriwa mambo fulani mema, utaanza katika mazingira fulani ambayo pengine Bwana lazima akushushe chini, kwa sababu anakuwa na mpango wa kukuleta juu. Bi yake kwa lugha fupi, nikuambie hivi kwa lugha fupi, huwezi kuwashirika nami mwanamke unayevaa suruali, sipepesi macho, unayevaa suruali aidha kanisani au kazini au mitaani.
Maandiko gani? Sitaki hata kusoma maandiko kwanza kuyazungumzia. Hebu jaribu kuangalia jamii inaelewaje. Kuna wokovu ambao mazingira tu wenyewe unaamua watu wasitukane jina la Bwana kwa sababu zozote. Kwa hiyo ukivaa sketi unameguka, ukivaa sketi hauonekani kwa kiroho. Swala tu akuone na wewe unaenda na wakati. Wa nini wakati kwenda nao? Kwa hiyo ndugu, mimi okay, makanisa mengi tu mengi, kwa lazima uje, lakini ukija hapo jipange. Ukija choma moto suruali zote mwanamke. Choma moto suruali zote. Sipendi mwanamke unayejilemba lemba. Yaani kufanya fanya vinywele kama kizungu, baki na nywele zako. Unaweza kusema mchungaji, mbona niwahi kuona kanisani wamekuja watu wamesukasuka nywele, wameweka kanisa. Naruhusu mimi, hata mlevi namruhusu kuingia kanisani. Hata mtu kama amevuta bangi huko nje anaingia, namruhusu kuingia. Lakini hawezi kujitambulisha kwamba tuko shirika. Anakuja, anasikiliza, huenda kuna siku anajua kabisa vitu hivi havina maana, nidhani vinanipamba, lakini uko utukufu wa Mungu ambao nikitembea na Bwana atanipamba na nywele hizi hizi, atanipamba na sura hii. Kujichubua mimi no. Kama kitimoto, Mungu alikuumba tu na sura yako hiyo, kufanana kitimoto mimi no. Kwa jipange, hesabu gharama. Ukitaka kuwa shirika na mimi, hesabu gharama, uone kama tunaweza tukaenda pamoja, ndipo baadaye nifuate. Jikane, beba msalaba, kisha twende. La sivyo makanisa mengi. Somi moja, bosi moja alikuja hapa. Mbona narudia sana ile makanisa mengi na nitalirudia. Ukitaka kunifuata jikane. Ndio maana nimekwambia pale juu kwamba ukolo wa kimagharibi mimi hapana. Kwa hiyo mwanamke unayevaa suruali, mwanamke unayejilembalemba kwa namna yoyote, inataka tu uwe natural, uwe ulivyo. Au mwanaume unayenyoa upara, unayenyoa denge, uliyefuga rasta, unayevaa visuruali vya kishororo, visuruali vijinsi jinsi vya kishororo, unatembea kimagharibi magharibi. Ndugu, hapa nataka kwa mwenendo na muonekano wako watu waseme huyu bila shaka yu amcha Mungu. Wasijikwae kwa namna yoyote. Wanaume unavaa hereni, unavaa hereni. Wasera wasera mimi siwataki. Wa magharibi magharibi mimi siwataki. Nataka uwe na ulokole pure, ulokole pure, ulokole ambao katika hali yoyote mtu hapati shida. Ulokole wa kimagharibi hapana, hapana, hapana. Vaa suruali, nguo, vazi linalokusitiri, linakutosha vizuri, linakukaa vizuri, watu hawajikwai, watu wanasikia vizuri kukuangalia. Tatu na mwisho, tatu, siwanyenyekei. Tatu na mwisho, siwanyenyekei matajiri au wasomi au walio na vyeo. Narudia, siwanyenyekei wasomi au matajiri au walio na vyeo. Mimi siwanyenyekei. Njoo hapa, toa milioni 500. Jiandae kukemewa, jiandae kuonywa, jiandae kuongozwa, jiandae kufundishwa na jiandae kushiriki mambo ya chini kabisa wanayoshiriki watu wengine. Sipendi kanisani mmoja awe bora kuliko wengine. Huko kwingine utaitwa bosi. Kuna watu watakuita bosi. Ukija hapa wewe utamani kuwa mdogo kuliko wengine. Sitaki kuwa na bosi kanisani. Sitaki uje hapa uombe kibosi kibosi. Wewe na kitambi chako tu, Yesu Kristo, Yesu. Jamani tusiombeombe sana. Unajua hey. Njoo, shuka, pondeka, gara gara, toa mate makamasi. Na tukitoka hapa kuna kudeki, kuna kufagia, kuna kupea matope, kuna kufanyaje. Hata kama umetoa fedha mwenyewe, jifunze kufanya shughuli za chini za watu wa chini.
La Yesu ni ngome imara, wote waliomkimbilia wakawa salama. Jina lake Baba